Nilikuwa na mambo matatu. Moja ni salamu kutoka kwa viongozi wetu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawasalimu sana, na ameniambia chochote ambacho kitaletwa kama changamoto kwake nikipokee niende nacho. Muda hautoshi, nilitaka kila mmoja leo azungumze alokuwa nayo ili nipeleke salamu hizo. Kwa hiyo anawasalimu sana. Mama anawapenda na anawajali sana.
Mama oye!
Lakini salamu nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hapo muda huo mfupi tuliokuwepo Micheweni, nilikuwa na makamu wa pili wa rais ndugu yetu Hemed Suleiman Abdullah. Akanambia kama unaenda kuongea na mawakala na kuruhusu kwa lisali moja. Ungekuwa na jambo jingine lolote nisingekupa ruhusa hiyo. Lakini kwa kuwa unaenda kuongea na mawakala, hao ni watu wakubwa sana, wamefanya kazi kubwa sana ya kizalendo. Yaani kwa kweli kazi yenu haina mfano wa kazi nyingine yoyote ambayo tunazifanya sisi wengine ambao mlitutuma. Kwa sababu nilishuhudia siku ile mawakala hamjalipwa mpaka leo, wala hakuna huo mpango kabisa wa kulipwa, lakini mlijitolea. Mawakala tangu siku ile nimeona wengine tunawapelekea chakula, hata kile chakula hawana muda wa kula kwa sababu ya shughuli waliotumwa na chama chao. Cha kuwalipa hakuna, hatuna cha kuwalipa. Tuende tu kwenye maneno ya hikma ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sana alaikum ma'rufa fakafiuhu, yule ambaye amekufanyieni wema basi mlipeni mithili ya yule wema aliyokufanyieni. Lakini fa in lam tajid fad'u la, kama hamtoweza kufanya vile basi waombee dua na kuwashukuru. Kwa kubwa sisi viongozi tunawaombea dua kwa wema ambao mmetufanyia na tunawashukuru sana. Naomba kazi hiyo iendelee ya uzalendo wa kujitoa kwa maslahi ya taifa letu. Nchi hii bila CCM haiwezi kuona mbele au maendeleo endelevu katika taifa letu hili. Hakutokuwa na maendeleo yote endelevu kama sio CCM. Mwalimu Julius Nyerere Kambarage alisema kwamba bila CCM imara nchi yetu itayumba. Ni ukweli kabisa. Moja ni salamu, la pili ni kuwashukuru, lakini la tatu tulikuwa na ahadi ya kutoa certificate kwa mawakala wote, na leo hapo tulikuwa tukabidhi certificate hizo, lakini certificate zile zitaathirika kwa sababu moja tu, tunataka ziwe na hadhi ya certificate ya wakala, sio tu cheti kama ulienda kwa daktari ukapewa Panadol na nini. Ni tunataka tutoe cheti ambacho ukienda kuonesha popote, kama ni wilayani, mkoani au taifa, uonekane kweli wewe una certificate ya uwakala. Ndicho ambacho likikamilika hilo, na tumeshapata ridhaa ya serikali na Chama cha Mapinduzi, likikamilika hilo, tunakuja kugawiana certificate zetu. Una kijana wako ama ni wewe mwenyewe unaenda kutafuta nafasi ya ajira. Mwanzo na CV yangu mimi hapa certificate nimesimamia Chama cha Mapinduzi. Tunaahidi hilo, ikikamilika tunakuja kukabidhi. Lakini jengine ameshalisema msaidizi wangu hapa katibu kwamba baadaye huko kutakuwa na medali maalum. Lakini na leo waheshimiwa mawakala hatutowaacha, si unasemaje kule kwetu tunasema hatutowaacha vivyo. Sisi tunaelewana eh? Hatutowaacha vivyo. Naeleweka nikisema hivyo eh? Lakini kubwa katika yote tunajua kwamba mawakala wetu baadhi wanakosa ile shughuli maalum. Akiamka asubuhi anaenda kufanya kazi gani? Tumeandika proposal na mtaalamu wetu huyu hapa Mr. George
Jojo oye!
kushirikiana na makatibu wangu, lakini mheshimiwa diwani tunawasiliana mara kwa mara, na hili yeye ndo atalisimamia kwenye project hii. Tunataka kila mmoja awe na shughuli. Tuna miradi ambayo tumeandika, Ya ujasiriamali. Natamani kwanza, sawa, nimeandika kwa jimbo la Kojani na wilaya ya Wete, lakini hamu yangu kwanza ni mawakala. Akiamka asubuhi ajue anaenda kufanya kazi gani, hata kama kipato chake si kikubwa, lakini hakuna kupata kidogo. Hakuna kupata kidogo. Yaani hata kwa mfano wewe labda kwa mwezi utajipatia 200,000, 300,000, 400,000, basi hiyo si haba, maisha yanaenda. Nataka miradi hiyo na ujasiriamali huo nyinyi ndio msimamie. Mama Samia aliahidi wakati wa kampeni, wakati huo akiwa yeye ni makamu, aliahidi kwamba atahakikisha kwamba kuna ongezeko kubwa za ajira ya wananchi wake wa Tanzania, hasa vijana na akina mama. Kwa lazima ajira zile tusimamie sisi wenyewe. Kwa nawaahidi kwamba project hizo zitasimama Kojani na nyinyi ndio mtakuwa wasimamizi wa miradi hiyo na ujasiriamali huu ambao tutafanya ili kusudi tujiongezee kipato katika maisha yetu ya kila siku.
Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Chande kwa juhudi kubwa ambazo anazifanya, miongoni mwao ikiwemo ni ujenzi wa hospitali kubwa ya ghorofa mbili ambayo inajengwa katika shehia ya Kiuyu Minungwini na ambayo itawasaidia katika kuleta maendeleo, lakini pia vile katika kuboresha huduma za afya katika jimbo la Kojani.